MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kusafisha ini ili kuepuka uvimbe ambao nisema uvimbe wa ini. Hii ni namba 1, itakuwepo namba 2, namba 3 na kadri tutakavyokuwa tunajaliwa na Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaendelea kufundisha pia. Sasa leo tunazungumzia uvimbe wa ini namba 1, ambapo unakuta ini ama figo, ini na figo ni viungo viwili muhimu na makini sana katika kuondoa sumu ama vitu vipya vinavyoingia kwenye damu. Kwa hiyo huwa inapozidiwa ndipo inapokuwa inaanza kuvimba na kuongezeka. Lakini zipo dalili za awali kabisa za mtu kuwa na uvimbe wa ini. Cha kwanza unakuta anakuwa na mwili unakuwa unachoka choka tu bila sababu, lakini pia kuna kuwepo na vipele visipoeleweka. Kuna kuwepo na sababu nyingi nyingi ambazo zinapelekea hii hali kuonyesha ama ishara zinazokuwa zinaonyesha awali kabisa. Kwa hiyo unatakiwa utumie nini ili kujikuta unazuia hii hali isije kafikia level fulani, mwisho wa siku unakuwa na shida kubwa sana. Lakini pia tukija kwenye figo unakuta mtu anakuwa ana miguu inakuwa inavimba tu bila sababu, unaweza ukatembea kidogo unachoka. Japo leo siko kwenye figo, niko kwenye ini. Kwa hiyo tuambatane. Hiki kinywaji ambacho kinapambana na hii hali ya ini kinaitwa kisafisha figo ama kisafisha ini. Unaweza kuongeza kisafisha ini, juisi ya kusafisha ini ama kusafisha figo. Sasa kuna material ambayo yanatumika katika hii majaribio mengi ya maabara yalitumia vitu kama hivi. Walitumia tunda la tufaa, lakini pia walitumia karoti, walitumia kabeji ya Lambert. Hii ni kabeji nyekundu. Lakini pia ndimu ilitumika pia katika majaribio mengi yaliyofanyika katika maabara. Sasa hii kabeji ya Lambert ni kabeji ambayo ni nyekundu, ina rangi ya red, nyekundu. Tufaa inajulikana, la karoti the same case, lakini pia na limao the same case. Sasa jinsi ya kuiandaa ili isaidie kusafisha mwili, kusafisha figo, kusafisha damu, kusafisha ini ili lisije likavimba ama limevimba unalisaidiaje ili likae vizuri, unatumia hiki kinywaji. Cha kwanza uwe na hivyo, lakini jinsi ya kuandaa sasa, baada ya kuosha viambato vyote, umeosha kabeji yako vizuri, umeosha karoti yako vizuri, umeosha tufa yako, lakini pia umeosha limao. Unavichakata kwenye mashine yako ya kutengenezea juice ama juice extractor, whatever. Kwamba ukitumia hii maana yake unaweza ukachakata tofauti tofauti. Unaweza ukaanza ukatengeneza hii juice, ukatengeneza hii juice, ukatengeneza hii, ukatengeneza na hii, kisha ukaja ukaunganisha, ukachanganya, ukatengeneza kinywaji chako. Ni muhimu tu kwamba kila kitu kipatikane katika kinywaji. Kiwango inategemea na idadi ya watu unaowatengenezea. Wakiwa wengi unaongeza, wakiwa wachache una reduce, the same case. Lakini unaongeza juisi ya limao na unakoroga. Kwa hiyo kumbe hii hapa inakuwa ni mara ya mwisho kabisa kuongeza. Unatengeneza hii juisi yako na hii unatengeneza na hii unatengeneza, alafu unakuja na kuweka mara ya mwisho, unaendelea kukoroga. Basi unaendelea kutengeneza mpaka unakuja unafanyaje? Unamaliza kinywaji chako ambacho ni namba 1, kitakuwa kinasaidia kule kureduce ama kupunguza ule uvimbe wa ini na mwisho wa siku mtu kukaa vizuri kabisa. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama comment ulichojifunza, ili na mimi pia niendelee kufuatilia comment zako. Kama kuna swali basi niweze kujibu. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.